Naam Sheikh, leo ni siku ya Ijumaa, tunaomba tueleze swala ya Ijumaa na mwanamke ni vipi?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Siku ya Ijumaa ni siku ya fadhila, lakini mwanamke swala ya Ijumaa si lazima aswali msikitini, anaweza akaswali nyumbani na ni bora zaidi aswali nyumbani, lakini anapotaka kwenda msikitini hajakatazwa, anaruhusiwa kwenda kuswali swala ya Ijumaa msikitini na Waislamu.
Na mwanamke anaposwali swala yake ya Ijumaa huwa anaiswali vipi?
Akitaka kuswali swala ya Ijumaa mwanamke, mfano anaswali msikitini, ataswali rakaa mbili na imamu. Kwa hivyo ataswali na Waislamu rakaa mbili kama kawaida, Ijumaa rakaa mbili. Lakini anaposwali nyumbani ataswali rakaa nne, ataswali adhuhuri rakaa nne, itakuwa ni adhuhuri rakaa nne kama si msafiri. Kama ni msafiri zitapungua, zitakuwa rakaa mbili, kwa sababu adhuhuri unaposafiri ni rakaa mbili. Kwa hivyo anaposwali msikitini rakaa mbili, akiswali nyumbani ataswali adhuhuri, na kama ni msafiri zitapungua, ataswali rakaa mbili.
Naam, na mwanamke anapokuwa nyumbani anataka kuswali swala ya Ijumaa huwa anaiswali vipi?
Swala ya Ijumaa mwanamke atakaposwali nyumbani ni ataswali swala ya dhuhuri, ataswali wakati wa dhuhuri, yani atasikiza mwadhini. Ikiwa mwadhini ataadhini, basi swala imeingia, anaweza akaswali. Na au angalie saa za dhuhuri zaingia saa ngapi, basi ataswali. Au angalie jua, kama ni sehemu hakuna saa, zawalu shams, jua limepinduka, ndio wakati wa dhuhuri umeingia. Kwa hivyo ile kwamba aswali swala baada ya Waislamu kutoka msikitini, hayo ni maneno hayana mazingatio, lakini anaweza kuswali swala ile kabla ya watu kuswali Ijumaa au baada, muda umeingia, yeye anaruhusiwa kuswali Ijumaa.